Maadili mema Wakenya wote tuyazingatie, hivyo tutapata huduma bora kwa watu wote. Uzalendo ndiyo mwanzo na umoja wa kitaifa, sote tuwajibike, tujenge Kenya yetu. Maadili mema Wakenya wote tuyazingatie, hivyo tutapata huduma bora kwa watu wote. Uzalendo ndiyo mwanzo na umoja wa kitaifa, sote tuwajibike, tujenge Kenya yetu. Tuzingatie haki na uadilifu. Public Service Commission inahimiza uwajibikaji, ona huduma bora, kutekeleza maadili, upendo na amani, maendeleo na usawa. Kenya itang'aa kwa vizazi vyote. Tuimarishe utawala wa kisheria na demokrasia. Rasilimali tutumie vyema, rasilimali tutumie vyema, kutokuwa na mapendeleo, pia tukuze ugatuzi wa mamlaka. Tuimarishe utawala wa kisheria na demokrasia. Rasilimali tutumie vyema, rasilimali tutumie vyema, kutokuwa na mapendeleo, hivyo tutakuza huduma bora Kenya. Tuzingatie haki na uadilifu. Public Service Commission inahimiza uwajibikaji, ona huduma bora, kutekeleza ahadi, upendo na amani, maendeleo na usawa. Kenya itang'aa kwa vizazi vyote. Wakenya tuangazie nini? Utawala bora kwa kufuata sheria zetu za Kenya na kuhakikisha tulinde wale waliotengwa, haki za kibinadamu, kuhakikisha uhusishwaji, kusisitiza fursa sawa kwa watu wote. Utawala bora kwa kufuata sheria zetu za Kenya na kuhakikisha tulinde wale waliotengwa, haki za kibinadamu, kuhakikisha uhusishwaji, kusisitiza fursa sawa kwa watu wote. Tuzingatie haki na uadilifu. Public Service Commission inahimiza uwajibikaji, ona huduma bora, kutekeleza ahadi, upendo na amani, maendeleo na usawa. Kenya itang'aa kwa vizazi vyote. Mabadiliko taona kwa utendakazi. Kenya itang'aa, Kenya itang'aa kwa vizazi vyote. Kenya itang'aa, Kenya itang'aa kwa vizazi vyote.
That, ladies and gentlemen, brings us to the end of class 870. And we now want to move over to class 867, special composition, courtesy of Equity Group. And I'm informed that already Kibabii University did perform in this class. We had also